Kwa habari na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele itakayofuata.
Hii mada ni mada nzito sana. Matumizi ya mamlaka ya kiserikali kwa namna ya upendeleo na namna za upendeleo huko wa namna nyingi umegusia gusia baadhi yake. Ni mada nzito sana yenye uzito mkubwa sana, na ina uzito mkubwa kwa sababu kwa ujumla wake, generally speaking, upendeleo sio jambo zuri. Upendeleo kwa misingi hiyo ambayo umeisema, iwe ya ukabila, iwe ya udini, iwe ya rangi, iwe ya ukanda, iwe ya kimkoa, iwe ya kijiji, okay. Upendeleo generally speaking sio jambo zuri. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tunapozungumza matumizi ya madaraka ya umma kwa namna ambayo inaleta upendeleo, ni jambo zito na sio jambo jema. Hiyo ni kwa ujumla wake. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ni mada nzito kidogo. La pili, niweke utangulizi kwamba nchi huwa haiendeshwi kwa matakwa binafsi. Haipaswi, serikali haitakiwi kuendeshwa kwa matakwa binafsi ya mtu yeyote yule bila kujali madaraka yake. Nchi inatakiwa kuendeshwa kwa misingi iliyowekwa, na misingi huwa inawekwa kwenye katiba ya nchi, kwenye sheria zake, kwenye kanuni na kwenye hizi nini wanaita circular, mitaala, zile nani za maelekezo zinazotekeleza sheria na kanuni na nini, circulars. Kwa hiyo nchi inatakiwa kuendeshwa kwa katiba, kwa sheria na kwa kanuni pamoja na hizo circulars, administrative directives, maelekezo ya kiutawala. Na maelekezo ya kiutawala yanatakiwa yatokane na katiba na sheria na kanuni. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ambalo nataka niliwekee msingi mapema, sio kila upendeleo ni jambo baya. Sio kila upendeleo ni upendeleo haramu. Kuna namna nyingi sana ambayo serikali na mamlaka zake zinaweza zikafanya upendeleo halali. Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza affirmative action. Serikali inafanya upendeleo wa makusudi kupendelea wale ambao kwa sababu mbalimbali, ziwe za kihistoria au za kiutamaduni au sababu zingine za aina hiyo, kundi hili au lile, eneo hili au lile, rangi hii au ile, imepunjwa katika mgawanyo wa rasilimali za nchi. Affirmative action. Wabunge wa viti maalum, nitoe mfano tu wa unaofahamika Tanzania. Wabunge wa viti maalum ni nafasi za upendeleo, kwa maana kwamba utaratibu wao wa kupatikana hauko sawa na utaratibu wa kupata wabunge wengine. Wabunge wa viti maalum hawaendi kuomba kura na kupigiwa kura na wananchi. Ni nafasi za upendeleo kwa sababu kwa lengo la kutibu matatizo ya kihistoria na matatizo ya kijamii. Wanawake wamekuwa wamerudishwa nyuma kwa sababu ya kuwa na mfumo dume. Kwa sio kila upendeleo ni upendeleo haramu. Nchi zinaweka sera za upendeleo ili kutibu majeraha ya historia. Ukienda Afrika ya Kusini, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanywa kwa makusudi, kwa upendeleo makusudi, ili kuinua hali za Waafrika walio wengi ambao kwa miaka 300 ya ubaguzi walirudishwa nyuma na wale waliokuwa wanatawala. Na affirmative action na sera za upendeleo wa aina hiyo ziko katika nchi nyingi kabisa. Kwa hiyo kwa hoja yangu hapa ni kwamba sio kila upendeleo ni upendeleo haramu. Upendeleo wa aina ya affirmative action ni upendeleo halali kwa sababu unalenga kutibu matatizo yaliyotokana na sababu za kihistoria, sababu za kijamii, sababu za kiutamaduni, sababu za ukandamizaji wa kisiasa, ukandamizaji wa kiuchumi. Kuna watu wengi ambao wametengwa katika vipindi mbalimbali, na kwa hiyo ili wainuliwe wanahitaji wafanyiwe upendeleo maalum. Kwa hiyo hoja ni hiyo kwamba sio kila discrimination ni haramu, na hata katika katiba yetu na katika baadhi ya sheria zetu, katiba yetu imetambua kwamba upendeleo, sio kila upendeleo ni upendeleo haramu. Upendeleo wa aina ya affirmative action, huo ni upendeleo unaoruhusiwa na katiba yetu na vile vile unatambulika na unakubalika na sheria za kimataifa. Hayo matatu nilitaka niyaweke wazi ili nieleweke nitakachokuwa nazungumzia. Sasa upendeleo mwingine wowote ambao sio affirmative action, ambao hauna lengo la kutibu hayo majeraha ya kihistoria au ya kiutamaduni au ya kutokana na kubaguliwa, upendeleo ambao unatokana na sababu zingine zozote, kwamba kwa sababu mimi ni kiongozi basi nitawainua ndugu zangu bila kujali ni affirmative action au ni matumizi tu ya madaraka, kwa sababu nina madaraka. Upendeleo wa aina hiyo ni upendeleo haramu, na ndio huo ambao nafikiri tunahitaji kujadili hapa, kwamba kuna sera inaelekea, kuna sera katika utawala wa sasa wa Tanzania, sera ya kupendelea maeneo fulani, i.e. maeneo anayotoka rais wetu wa sasa Chato, na hayo maeneo yanayokaribia na maeneo ya nyumbani kwao, au upendeleo kwa kuwapa nafasi za uongozi watu aidha wa familia yake au watu wa kabila lake, au wengine wamesema watu wa dini yake. Upendeleo wa aina hiyo ambao hauna lengo la affirmative action ndio upendeleo haramu.